Leo nazungumzia vijana ambao huwa wana kausemi kao kanasema kwamba one day yes God atakuja kubless, yaani kwamba siku moja Mungu atakuja kumbariki, yani ajikuta amepata pesa nyingi, ajikuta ameshakuwa bilionea, ajikuta anamiliki magari makali, ajikuta anamiliki nyumba kali, ajikute ana demu wake ambaye ni wa ndoto zake, yani anamaanisha peace kali imetulia pale. Sikiliza nikwambie, yani hamnaga utajiri ambao Mungu anamletea mtu au kijana au mzee au mama au shangazi, yani mtu yeyote, kwamba ukiwa umekaa unaamini kwamba siku moja utakuja upate utajiri wa design hiyo, huwa ni never. Hamna utajiri wa one day yes, Mungu atakuja kubless. Hiyo ndio kwanza kichwani. Utajiri ambao wewe inabidi upambanie, inabidi amka asubuhi nenda ukapambane. Kama hujaajiriwa kwenye taasisi yoyote, kama hujaajiriwa serikalini, hutambuliki na kampuni lolote la mtu binafsi, amka asubuhi nenda ukapambane. Katafute vibarua, kuna vibarua vya kumwaga zege, kuna vibarua si vya kufanya nini bandarini, kuna vibarua vya kila aina, nenda mgodini, katafute pesa. Unapokuwa unaipata pesa, make sure unapunguza matumizi ya pesa yako unaokuwepo unaipata kwa siku. Make sure una make. Unavyokuwa una make, hiyo ndio itakuja kukuonyesha kwamba wewe unaweza ukafanya biashara, ukaendesha biashara, ukazalisha biashara moja kwenda biashara nyingine. Ushani understand? Lakini ukisema kwamba mimi siku moja nitakuja kuwa tajiri hafu ukiwa umekaa, hiyo haiwezi ikatokea kamwe. Yani maana yake utakufa maskini. Alafu namba mbili, nazungumzia wale wanachuo. Yaani mtu yeyote unayesoma chuo chochote, sio unasoma sio ni nini, yani takataka zote. Yaani maanisha uko college, uko university, yani nisikilize hapa, sio umeshanielewa. I'm talking about mnaosoma university, mnaosoma college. Kuna watu wanasoma college, ndoto zao wanatamani kuwa matajiri, yani one day yes, wanatamani kumiliki mbumba, watamani kuwa na fedha nyingi, waishi maisha fulani hivi ya kinyamwezi. Sasa weka sikiliza mameni, unapokuwa unasoma usitarajie kwamba wewe utakuja kutajirika kupitia elimu yako. Hamna mtu ambaye amefanikiwa kupitia elimu yake. Kwanza inabidi anielewe, yani hamna bilionea duniani msomi aliyesoma. Tuna mabilionea duniani wanafanya biashara. Kuna akina Elon Musk, kuna akina Bill Gates, kuna akina Donald Trump. Ushanielewa? Japo ni rais ndio, lakini yule kabla before hajawa rais alikuwepo ni mfanyabiashara tayari. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe unayesoma usije ukapelekea vision yako kuona kwamba mimi katika kusoma kwangu naweza nikatimiza ndoto zangu. Sasa unajikuta mshahara wako kwa siku unalipwa 10,000, 10,000 hapa ya Kitanzania. Ushanielewa? Kwa mwezi ambapo unalipwa 300,000, unakuta labda wewe ni nesi. Sasa 300,000 inakufikisha wapi kwa bilionea? Oa, watu tunawapaga kodi sana, inabidi mweke up mame, tusikilizeni vizuri. Huwezi ukatimiza ndoto zako kwa kusoma, kwa sababu kutokana na elimu ya Kitanzania utalipwa fedha ndogo kwa mwezi. Utegemee mafao. Mafao ukipewa milioni 50 itakupeleka wapi? Kwa hiyo inabidi ukiwa unasoma kuwa na vision ya kuja kufanya biashara tena. Hivi mimi nasoma, ila baadaye mimi nitakuja kufanya biashara, nitakuwa mfanya biashara mkubwa. Pesa kwenye biashara huwa haina guarantee, huwa inapanda na kushuka. Kwa hiyo ukishakuwa mfanya biashara, wewe ni rahisi sana kutoboa kuliko kutegemea kazi au kutegemea elimu yako umeajiriwa na serikali. Wake up mameni, wanachuo wenye ndoto ya kuwa mabilionea, unapokuwa unasoma make sure unasoma kwa ajili ya lengo la kupata mtaji. Baada ya kupata mtaji kafanya biashara. Yani simaanishi kwamba ukiajiriwa na serikali uache kazi ya serikali, wewe endelea huko huko, lakini bezi katika biashara. Huku umeajiriwa, huku unafanya biashara, utatoboa mameni. Oa director ikate hiyo.